Bwana ana mpango. Haleluya! Piga kelele haleluya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Unajua, inawezekana kila ukiandaa kamtaji kanakufa, kila ukisikia mtu anakuambia nakupenda kama mahusiano kanakufa, kila ukisikia mbona sasa ni kama naitwa kwenye ajira, ajira inapotea, kila ukisikia mpango huu unashangaa ni kama vile mambo yanaelekea mbali, unajikalia upande wa mtupu wa mshale, unajiambia sasa kuna watu walioandikiwaga baraka kama fulani, basi Mungu ndio amemkumbuka, lakini mimi ni mtu wa kupoteza mwelekeo kila mwaka. Una machozi na kilio, umezimia moyo na kujiona ni kama hufai. Unaponena kwa lugha ni kama mchungu tu mbele za Bwana, unaonekana kama mtu asiyefaa mbele za Mungu. Unajihisi umetenda dhambi kuliko wengine, unajihisi ni kama Mungu amekuacha, ni kama hasikii maombi yako, yamekuwa kelele mbele zake. Asubuhi ya leo Bwana amenituma kwa ajili yako ya kwamba usikate tamaa wala usizimie moyo. Mungu bado anakupenda, bado ana mpango na wewe, anataka uone umbali wa jicho lake kama tai. Bwana ni Mungu mwaminifu, anataka uone unaenda kuona baraka inachipuka visivyokuwako. Una nyumba moja ichipuke nyingine, hauna nyumba unapanga, Bwana na akupe nyumba, Bwana akupe kiwanja, Bwana na akuinue, ayaimarishe mapito yako yageuke kuwa baraka. Huo uchungu uliokuwa unaupitia, Bwana ulete ladha ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana kama aishivyo anatupa upeo mpya kwa uweza wa Roho katika jina la Yesu Kristo aliye hai.